Masaa yaende ili kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo Football Club dhidi ya Yanga Sports Club, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Na hii ndo hali ilivyo nje ya uwanja wa Majaliwa, wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV, mvua inanyesha kweli kweli. Sasa hapa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mvua inaendelea kunyesha, na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Keko Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Nyerere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Mvua inaendelea kunyesha, lakini lolote linaweza kutokea. Mtanange ni saa 1 za usiku, na tukiangalia saa hizi bado mapema, kwa hiyo hatuwezi kujua, wacha tuone. Na ni mtanange ambao unakwenda kuwakutanisha Yanga Sports Club ambao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 11, wametoa sare michezo miwili huku wakipoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 35. Lakini kwa Namungo Football Club katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo mitatu na huku wakipoteza michezo 6 wakiwa na alama 18. Na mashabiki na wadau mbalimbali wamejitokeza hapa ili waje kushuhudia mtanange huo, lakini sasa wamejificha mvua na wanakuambia hapa ndio Ruangwa.
Hatoki leo.
Hali ya hewa ni kama ambavyo tunaona mvua inanyesha, ila mtanange ni saa 1 za usiku.
Ndio. Ndio.
Niambie, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Namungo.
Namungo Football Club, wauaji wa kusini, wenyeji wa mchezo hapa kwa Majaliwa leo.
Si ndio wauaji wa kusini yani. Ndio.
Niambie sasa hali ya hewa na mvua hii, mtanange namna ambavyo unahisi utakuwa.
Mtanange utakuwa mzuri kwa sababu kwanza tumejikubali na pale tunasema hata mvua ikanyesha, sawa? Kwa sababu ile chini tumpiga kapeti, sawa? Pale maji na mvua inanyesha, maji yanaingia chini, uwanja unabaki pale pale. Unaona mpira utakuwa mzuri na tunasema Yanga leo atoke hapa leo.
Atoke hapa Majaliwa.
Hapa stadium tunajiamini na timu yetu.
Kwa nini unasema hivyo? Sawa, nitajie kikosi ambacho cha Namungo. Ukikiona hicho kikosi unajua kabisa Yanga mapema sana anapotea. Hakuna kitu. Hapo matamu. Twende kazi.
Hakuna kitu.
Hamna kitu.
Hapa hakuna kitu. Hakuna kitu.
Kumbe wewe sio Namungo.
Hapa hamna kitu nakwambia.
Mimi Namungo.
Subiri kwanza. Bwana, subiri kwanza. Mbona wanakusagia kunguni sana? Nasema wewe hamna kitu, hebu watajie kwanza. Waaminifu. Oh, kumbe kweli una jambo eh? Sawa, huyu kavaa jezi, ngoja kwanza sogea kwa hapa. Wewe umevaa jezi, tunaanza, sawa. Tunaanza, unanitajia kikosi cha Namungo. Msivae t-shirt tu jamani.
Wewe ngoja kwanza.
Msivae jezi tu.
Sisi kwanza tuangalie mambo ya nani. Sisi tunachoangalia kwamba mvua ishapiga, si joto kali ndio kidogo lilikuwa linatia pressure. Lakini kama mvua ishapiga hivi, mwili ushapata nguvu, baridi kidogo, hatoki mtu hapa. Hapa ndio tupo nyumbani. Hii ndio Namungo wauaji wa kusini. Hapa ni balaa tu.
Sawa, wauaji wa kusini. Mimi mara nyingi nikikutana na washabiki na wadau mbalimbali na wauliza, sababu mtu anakwambia hao leo fulani anapoteana hapa, nitajie kikosi chako.
Kikosi chako. Unajua nani? Pale
Twende kaka.
Wapo akina Lusajo yupo kule. Mbona sisi wananitia pressure hawa? Hawa wananitia pressure hawa. Hawa jamaa.
Wanakutia pressure. Subirini. Msimtie, kasema mnamtia pressure, msimtie pressure. Mwacheni. Msimtie pressure kaka. Na
Mpishe, ngoja msemaji wangu. Ngoja aje msemaji wangu.
wewe umeshindwa eh?
Yeye ni msemaji wangu. Nashindwa nini wewe?
Subiri kwanza. Mimi nataka nimalizane na wewe.
Nini?
Au na msemaji wako eh?
Nani?
Wewe msemaji wako ndio anajua wachezaji.
Yaani kila kitu kinaongeza. Huyu ndo msemaji wangu. Mimi mwenyewe mimi ninawekeza tu kwenye timu, huyu ndo anafanya kazi. Yaani wachezaji huyu anajua mimi ni mwekezaji tu kwenye timu, huyu ndo mimi ni mwekezaji. Yaani mimi ni mwekezaji, huyu ndo. Hebu
Wewe unayakijua kikosi.
Nani?
Huyu.
Huyu ndo anakijua kikosi.
Wewe ukijua.
Mimi kazi yangu ni kuwekeza tu timu. Nani anacheza fresh nani?
Unawekeza wachezaji wajui.
Mimi sio hiyo, mimi naweka pesa tu. Mimi naweka pesa.
Anamjua nani? Huyu anamjua nani? Hawezi kuwajua wachezaji wake. Hawezi.
Wewe kumbe sio shabiki wa Namungo.
Sio shabiki wa Namungo.
Kavaa jezi tu.
Kavaa jezi. Anaiga tu. Anaiga.
Mbona anaambia kwamba na Yanga leo mnapoteana? Utakuja sasa, subiri. Mwacheni sasa, mbona mnamsukuma? Mwacheni aongee. Msimsukume. Subirini, mtaongea wote, mtaongea. Namungo kashindwa kutaja kikosi bwana.
Hawezi kutaja kikosi, atamtaja nani? Kuna wachezaji wa kuwataja? Lazima aone aibu, anaanzia wapi? Amtaje nani ili apate sifa? Hakuna kumtaja.
Kwamba Namungo hamna wachezaji?
Hamna wachezaji.
Acha bana.
Sasa hutaki kuamini au?
Kuna wachezaji wanaokunogea kule.
Nani hivyo ukiambia mtaje mchezaji utamtaja mchezaji gani?
Wengi tu.
Nani?
Huyu Namungo hapo bwana.
Bwana, hakuna wachezaji bwana kuwataja. Uwezo kupata sifa kwa wachezaji, wachezaji gani utawataja ili upate wachezaji? Nani wa kumtaja? Nani ambaye anajulikana? Nani?
Tulimtanguliza mbele na magoli 5 leo iko wapi?
Kwamba wewe unaamini kwamba Namungo hakuna wachezaji wa kutajwa?
Hakuna wachezaji wa kutajwa.
Ila Yanga.
Yanga hapo kibao. Wapo kibao.
Kama nani?
Unazungumzia umeme? Unazungumzia umeme?
Kuna Lomalisa Mutambala. Juma Shabani. Shua Boy Abubakari Mido. Jamani, Diala huyu namwacha pembeni huko kwanza. Afu na Mayele, na Moloko, na Kisinda, umeelewa? Na Morrison, na Feisal, na Aziz Ki Stefano.
Sasa taja nyuma.
Nikija kucheza nyuma na Jobu.
Ukuta.
Na Bangala.
Mwache mwenyewe akasema Aziz Ki.
Na Bangala. Kwa hiyo na watu wengi kina Banka. Sasa huyu atamtaja mchezaji gani ambaye atamtaja mimi nikamzidika?
Sawa, kwa hiyo naamini kwamba kwa wachezaji ambao uko nao Namungo anapoteana mapema.
Mapema tu, tena dakika ya kwanza tu nimaliza kazi. Dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Goal! Wow!